Na suala la hivi punde la ghasia za wanafunzi na uharibifu wa mali kwenye shule kadhaa nchini laibua maswali. Kunani? Karibu sana mtazamaji na asante sana kwa kutuazima muda wako. Jina langu ni Zubeida Kananu, mkalimani wa ishara ni Meresha Oiti. Mwanaharakati Boniface Mwangi ameachiliwa na mahakama kwa dhamana ya binafsi ya shilingi milioni 1 baada ya kushtakiwa kwa kupatikana na silaha kinyume cha sheria. Awali, idara ya upelelezi DCI ilikuwa imemwekea shtaka la ugaidi, ila kwenye hati za mashtaka zilizowasilishwa kwenye mahakama ya Kahawa, shtaka hilo lilikuwa limeondolewa na kubadilishwa kwa la kupatikana na silaha kinyume cha sheria, ikiwa ni pamoja na mikebe ya vitoza machozi ambayo haijatumika na risasi. Mwanahabari wetu Vera Mora amekuwa akifuatilia kesi hiyo kutoka mahakama ya Kahawa na sasa amerejea na taarifa zaidi.
Baada ya kulala kwa siku mbili katika kijibaridi cha seli za kituo cha polisi cha Pangani, hivi ndivyo mwanaharakati wa haki za binadamu Boniface Mwangi alivyoingia katika mahakama ya Kahawa, akiwaongoza wanaharakati wenzake kuimba nyimbo za kizalendo. Ingawa hakukuwa na uhakika wa uhuru wake kwa wakati huo, Boniface alionekana mwenye imani kuwa hakukabiliwa tena na shtaka la ugaidi kama ilivyodaiwa na idara ya upelelezi wa DCI wakati wa kukamatwa kwake siku ya Jumamosi nyumbani kwake eneo la Lukenya.
You are charged of being in possession of ammunition.
Kama nyoka anavyotupa gamba lake, DCI iliondoa mashtaka ya ugaidi dhidi ya Mwangi na badala yake kumwekelea mashtaka tofauti, yale ya kumiliki silaha kinyume cha sheria, ikiwa ni pamoja na risasi na mikebe miwili ya vitoza machozi. Hata hivyo, mawakili wake wanataka DCI kueleza ni kwa nini mteja wao alichafuliwa jina hadharani kupitia mitandao ya kijamii.
Keith Robert be ordered by this court to rectify that damaging, disparaging information contained on that handle.
Aidha, Martha Karua aliwasilisha ombi la kesi hiyo kuhamishwa hadi mahakama ya Milimani kwa misingi kuwa Boniface hakukabiliwa na mashtaka ya ugaidi tena.
Could we just make a commitment with each other that he will not be rearrested once we leave these premises?
Mawakili hao wa Mwangi vilevile walishinikiza mahakama kumuita mkurugenzi wa DCI Mohamed Amin kueleza kwa kina kuhusu kukamatwa kwa Mwangi, ikiwemo ushahidi ambao DCI ilidai kuupata kutoka nyumbani kwake.
Mr. Amin, be summoned before you to come and explain and expound.
Yes. Yes.
Wakosoaji wanadai kuwa mashtaka ya awali dhidi ya Mwangi yalionekana kuvuka mipaka kwa mwanaharakati ambaye mara nyingi huwakera wanasiasa, lakini hajawahi kuhusika na uhalifu wa moja kwa moja.
And any such gadgets or documents that are not necessary for the trial of this matter to be returned forthwith to the accused person, and in any event not later than the next mentioned date of the 21st of August.
Mahakama ikimwachilia huru Mwangi kwa thamana ya binafsi ya shilingi milioni 1.
Our president is scared. He's scared of young people because young people are organizing by themselves. They are going to the streets, they're demanding better. So our president thinks that people are being paid to go to the streets. And they think I'm the financier.
Maswali bado yanasalia. Je, hii ilikuwa mbinu ya DCI kujiondoa lawamani hasa kuhusu shtaka la ugaidi, au kutokana na ukosoaji mwingi wakasalimu amri? Kesi hiyo inatarajiwa kusikilizwa tena tarehe 21 Agosti, ambapo upande wa mashtaka unatarajiwa kuwasilisha ushahidi.